Asante Nasibu Mkomwa. Nafikiri tumesikia hapo walau nini ambacho kinaendelea hivi sasa na pengine yale ambayo yanawezekana kulingana na mazingira yetu na yale ambayo hayawezekani kulingana na mazingira yetu. Lakini leo niliona kwenye moja ya chombo cha habari kiongozi wa klabu ya Yanga, makamu mwenyekiti, yeye akasema kama namna gani msimu ufutwe. Inaonekana ile kitu kidogo imeleta hali ya kutokubaliana na uongozi wa klabu.
Makamu mwenyekiti wa Yanga msemaji?
Yes, kwenye moja ya vyombo vya habari ikiwezekana ligi ifutwe. Sasa kutokana na taarifa hiyo Yanga wametoa hapa
Wanasemaje?
taarifa kwa umma. Klabu ya Young Africans Sports Club imesikitishwa na taarifa zilizomnukuu makamu mwenyekiti ndugu Frederick Mwakalebela akishauri msimu huu wa ligi ufutwe na ubingwa ipewe klabu ya Simba. Taarifa hizo ambazo zimetolewa na moja ya magazeti ya michezo hapa nchini na kunukuliwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii si za kweli, kwani Mwakalebela alitoa maoni tofauti na aliyonukuliwa kuhusu swala hilo na si kama ambavyo yameripotiwa. Kwa kuwa maoni hayo yameonyesha ndio msimamo wa klabu ya Yanga, klabu inawaomba wadau wote wa soka kuyapuuza na kwamba Yanga ingependa kuona janga la corona linapita na ligi inaendelea na hatimaye bingwa kupatikana kama ilivyo ada kwenye ligi ya soka.
Na kweli mimi mwenyewe nimeyapuuza, binafsi nimeyapuuza.
Kwa sababu lakini inaonekana hapa kama kuna mahala amenukuliwa vibaya.
Inawezekana. Na mimi nilikuwa nataka nijue.
Kwa sababu hata haya maelezo yalivyotoka mimi nitakushangaa. Unajua kiongozi wa juu unapoulizwa kuna maswali mengine ukiulizwa inabidi uwe very smart namna ya kurudi nayo.
Kama amenukuliwa vibaya kiukweli, kwanza hawajamtendea haki Frederick.
Alionaona hapa kwa hapa inaonekana amenukuliwa. Kwa maelezo ya hii taarifa ya Yanga inaonekana amenukuliwa vibaya.
Kama amenukuliwa vibaya hawajamtendea haki. Lakini kama alisema hivyo haiwezekani.
Do.
Haiwezekani mkamaliza nje ya uwanja.
Sasa mbona
Tunaamini janga litapita, ligi itarejea.
Belgium huko si unasikia tumemaliza nje ya uwanja.
Ni maamuzi ya kwao, wana sheria zao na kanuni zao.
Si Belgium huko.
Okay.
Sisi hapa tunaendelea kusubiri. Mwongozo tunao wa serikali.
Of course, yeah.
Tunao sasa gani? Mwongozo tunao.
Kwa watu hawatakiwi kuwa na haraka.
Yes.
Yaani wanahisi kama vile ili janga litakuwa haliwezi kuisha. Haiwezekani kuwa na imani hiyo. Lazima tuwe na imani kwamba janga litapita
Ndio.
Kwa uwezo wake Mungu.
na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa mipango thabiti na mikakati tunayopewa ushauri, naamini janga litapita na shughuli zingine zitaendelea.
Ewa.
Kabisa.
Sasa hii kama vile kuona kwamba yani hazitakiwi shughuli zingine ziendelee, yani hii kitu haiwezekani.
Na shughuli zinaendelea. Mheshimiwa Rais kasema kwamba maelekezo ya madaktari na wataalamu
Ndio.
Wataalamu.
tuyazingatie, lakini shughuli nyingine ziendelee kama kawaida. Kwa tunaamini ligi itarejea na kitapigwa.
Na wasiwasi pia ugonjwa ukizidi sana kuwa na hofu
Ukizidi sana unashindwa kufanya mambo yako. Kanuni tunazingatia bwana.
sana.
Mbwiga, sisi sanitizers tunazo.
Toke hapo nje. Kuanzia chini pale mlangoni tunaingia.
Yanga klabuni kwao wanazo pale sanitizer.
Kila mlango ipo.
Kila mlango mpaka studio hapa.
Hapa ofisini kila mlango ipo.
Yanga klabuni kwao sanitizer wanazo pale.
Lazima
Wanakosa vitu
Kama zipo nini ndani hiyo?
itakuwepo sasa.
Off inatoka wapi? Kama zipo.
wala wanakosa vitu kama hivyo wana.
Maji maji.
Hawezi kukosa.
Kama nini? Kwa sababu kuna nani kwa sabuni pamoja na maji yanayotiririka. Na mwamko ni mkubwa.
Walau kwa sekunde 20.
Ukipita mtaani mwamko mkubwa, watu wananawa mikono vizuri kabisa.
Unanawa kwa maji yanayotiririka walau kwa sekunde 20.
Sana.
Yeah. Ila utaratibu unajua mzuri sana.
Nzuri.
Bila huu unatakiwa huu wa kudumu.
Sasa hivi
Upi huo? Upi?
nimeshuka kwenye daladala tu pale.
Huu wa kunawa au kusafisha? Huu unatakiwa wa kudumu.
Nimeshuka kwenye daladala tu pale kituo nimekuta mzigo hapa.
Kwenye bajaji pale.
Unashuka tu mzigo.
Kwenye bajaji ndio.
Ndugu zetu wale Cross jirani,
Kituo cha Clouds hapo.
Ukapiga pale ukasafisha.
jirani zetu. Kapiga pale kap naondoka. Nakuja ofisini naingia tunakutana tena mzigo. Kamshangaa Njenge kaja maana naona baada ya kujifuta na usoni kauliza bwana vipi Njenge?
Jenge.
Mimi nilinawa kwa maji
Sanitizer mpaka usoni.
Kuna spirit mle.
na sabuni. Yani mimi nilinawa maji na sabuni.
Na sababu ndio maana kwa wanajifuta.
Nilikuwa sijatumia sanitizer.
Lakini sasa unajua, lakini utaratibu wa kupeleka kwenye usoni, kwenye macho nini sio mzuri, mikono.
Sio mzuri ndio. Ila mikono.
Njenge.
Uwe bakteria mikono.
Ni maji na sabuni lakini sio sanitizer niloitumia wakati huo.
Maana sanitizer nyingine unajua zina spirit zile.
Mbona mnanitengenezea zengo?
Sasa inaweza ikawa unajikuta unapiga vyombo kwa njia mbadala. Spirit unaivuta, unaweza kukuta Njenge hapa tunakuona unayumba. Bwana vipi?
Kumbe sanitizer.
Alex, lakini nimemsikia mtendaji mkuu wa Simba Senzo kuhusiana na kwa wenzetu wanakatwa mishahara Kwa makubaliano, lakini
Kwa makubaliano na wenzetu wako mbali kidogo kiuchumi vile vile.
wako mbali kidogo kiuchumi. Umeona bwana, wako mbali sana kiuchumi, wana mifumo mingi sana. Na kumbuka tubakie hapo kwenye uchumi kwamba uchumi wao ni mkubwa sana. Kwetu sisi hapa
Kwa sababu unamkata mtu mshahara, mtu kule labda mtu anachukua kwa wiki kwa hela ya kibongo labda milioni 80. Sasa hapa mtu kwa mwezi 300,000 alafu utamkata tena franc.
Hiyo milioni 80 ukiacha package nyingine, vifurushi vingine, bima ya afya, sijui nini na nini na nini na nini.
Vifurushi vingine. Kwa hiyo kwanza ni ridhaa ya mtu, sio kwamba ajabu tunakata hapa hivi kwa
Ilikuwa makubaliano.
mtu anaamua jamani, mimi nachangia kiasi hiki kwa ajili ya kampeni.
Na wapo ambao wao walichagua kuchangia zaidi ya hizo ambazo zimetajwa kukatwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya ridhaa.
Wapo wametoa hela nyingi.
Yes. Yani kwa mfano Federation TFF, Simba, Yanga, Azam wakasema kwa hili linaloendelea, kwa kuunga mkono juhudi za serikali, basi sisi katika vituo vya afya labda tutachangia kitu fulani. Inakuwa ni kama taasisi, lakini sio kukata watu mishahara.
Yeah.
Sio, umeelewa? Hayo ni makubaliano baina ya mtu na taasisi.
Yeah.
Labda yeye aliulizwa kwa hapa inawezekana, akajibu vizuri haiwezekani.
Haiwezekani.
Anaona hali halisi ilivyo. Okay, bwana, baada ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla kumteua Aruna Batenga kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu hiyo kujaza nafasi za wajumbe wawili waliojiuzuru, Aruna Batenga ameushukuru uongozi wa Yanga na kuomba ushirikiano kwa wanachama wa klabu hiyo kwa ajili ya kuijenga timu yao.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye amefanya uteuzi huu kutokea. Lakini pili, napenda kumshukuru mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla pamoja na kamati nzima ya utendaji kwa kuonyesha imani kubwa kwangu, kwani timu ya Yanga ni timu ya wananchi ambayo ina mashabiki zaidi ya milioni 30. Sasa mimi ikiwa miongoni mwao ambayo wameona naweza nikashirikiana nao kwenye kupeleka mbele gurudumu ya Yanga, ni imani kubwa sana kwangu wameionyesha. Na mimi naahidi kwamba nitatoa ushirikiano mkubwa katika kupeleka mbele timu yetu ya Yanga. Kubwa ambayo naomba kwa washabiki na wapenzi wa Yanga, tudumishe umoja, tudumishe mshikamano, twendeni kufanya Yanga iwe timu bora Tanzania. Twendeni tukaifanya Yanga iwe timu ya vikombe kama hapo awali. Na imani kubwa sana kwamba timu ya Yanga ni timu ambayo ina historia kubwa hapa Tanzania. Hivyo basi, kwa pamoja, kwa umoja wetu, twendeni tukaifanya Yanga iwe timu tishio Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Huyo ni Aruna Batenga. Mjumbe mwingine aliyeteuliwa leo ni Suma Mwaitende, huku Amadi Islam akiteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya klabu hiyo ya Yanga.
Jibu kama Simba itaweza kuwakata mishahara wachezaji wao na baadhi ya wafanyakazi wao kutokana na shughuli za michezo kusimama kwa hivi sasa.
How we compare ourselves to the bigger leagues. Bigger leagues are paying crazy monies, and those monies are dependent on the TV, broadcasting rights, sponsorship and everything. Everything stops. There's no generation.
Usitake kufananisha ligi kubwa na sisi.
Not COVID, it's got economic, financial.
Wenzetu wanalipa fedha nyingi kwa wafanyakazi wao kwa kile wanachokiingiza, maana wanapata fedha kutokana na haki za matangazo, wadhamini na vyanzo vingine.
So coming to the issues around salaries and stuff, yes, at the high level, board level, I think there's a paper that passed to say that these are the scenarios.
Sasa vyote vikisimama, lazima wayumbe, na ndio maana wamefanya hivyo.
We must look at the body's
Kwa Tanzania kuhusu kukata mishahara, lazima tukutane tujadili kuhusu hii hali kama itaendelea kwa mwezi mwingine.
budget of the club to say, all right, it's not a lump sum that we just decide. No. So there is a discussion table.
Hivyo lazima tujue bajeti ya klabu kwa msimu.
We are discussing at the board level.
Sasa kukata asilimia 30 au 20 ni baada ya kujua kama hali hii itaendelea.
What is their plan? Are we continue or continue? Are we suspension further? All those factors needs to be factored in before you can make a decision. You know, if I can go back to the 70%, 30% salary cut, these are all proposals if you read properly. No one has made a decision that you cut this, we'll do that. No.
Jana taarifa kubwa ambayo iliwagusa mashabiki wengi wa soka ulimwenguni ni baada ya FA ya nchini Ubelgiji kutangaza kumalizika kwa ligi ya nchi hiyo Jupiler League na kuwapa nafasi Club Brugge iliyokuwa inaongoza ligi kuwa mabingwa wa msimu huu. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingiza kwa upande mwingine ametoa maoni yake ni jinsi gani ligi kuu Tanzania bara iamuliwe kwa njia gani kama janga hili la COVID-19 litaendelea.
I think Belgium, they said and agreed that it's best that they end their league. They didn't cancel, they ended it there, and they did calculations according to the points and everything, and then there was a winner club.
Nahisi Ubelgiji wameona hiyo ndio njia nzuri kwao, na pia niwapongeze Club Brugge, sio Simba wala mimi Sijataka ligi iishe hivi, lakini naona bado ipo njia nyingine ya kufanya.
Congratulations to Percy Tau, by the way, South African to the man for winning the league. It is not Simba or my place to say how we should end, but I would have other ideas in my head to say what is the best.
Zipo siku 27 za mwezi wa 4, siku 30 za mwezi wa 5 na nyingine za mwezi wa 6.
We still have about 27 days in April, still have about 30 days in May, we still have about 30 days in June.
Na kama ikiwezekana ligi iishe kwa kucheza michezo iliyosalia. Hilo ndio pendekezo langu.
Let football finish its own season. If all possible, let's finish football in the pitch. That's what I'm going to say, if all possible. But if it's not possible, they will make those decisions at an appropriate time. But for now, I'm praying that we can just finish football in the pitch.
Huu umekuwa ni mjadala mkubwa sana kwa wadau wa soka nchini, wengine wakitaka wachezaji wakatwe mishahara kutokana na shughuli za michezo kusimama, na wengine wakitoa mapendekezo yao ni jinsi gani ligi iishe, anayeongoza ligi apewe ubingwa ama msimu huu ufutwe. Mimi ni Nasibu Mkomwa, Sports Extra, Clouds FM.